Familia moja imetaka uchunguzi wa kina kufanywa kufuatia kifo cha mama wa miaka 26 wakati wa kujifungua katika hospitali kuu ya Nakuru. Elizabeth Wairimu alikuwa buheri wa afya, alilazwa hospitalini humo Ijumaa, ila baada ya kujifungua kwa njia ya upasuaji hali yake ilidhoofika na kuaga dunia na kumwacha mtoto wa kiume. Ken Gashuhi na taarifa hiyo kwa kina.
Elizabeth Wairimu, mama wa miaka 26, na mumewe Benson Kinyanjui walifika katika hospitali kuu ya Nakuru Ijumaa wakitaka ukaguzi wa daktari wa ujauzito wake ambao ulikuwa umefikisha wiki 42. Wairimu alilazwa hapa na kutayarishwa kujifungua kupitia upasuaji, ila foleni ikawa ndefu, operesheni yake ikihairishwa hadi Jumamosi asubuhi.
Yeye mwenyewe ndiye alijipandisha kwa hiyo ako kagari ka kumbeba yeye mwenyewe, hakuna mtu alimshikilia, hakukuwa mahali. Bibi yangu alikuwa salama.
Masaa ya saa 7 kamili sisi tulikuwa hapa, tumemwambia bibi yake alipatwa na complication. Sasa hatuambii ni nini.
And the CS was complete by at around 11:30. Yeah, but then immediately after being wheeled from the operating table to the waiting area, we noticed the patient was having difficulty in breathing. And they resuscitated the patient. The patient was put under a vent in theater.
Familia iliruhusiwa kumwona Wairimu, ila kulingana nao hapakuwa na dalili yake kuwa hai.
Kumwangalia hii tu hivi, niliona mtoto wangu hayuko uhai. Ni venye wananidanganya mtoto wangu ako uhai. Walikuwa wamefunga mtoto wangu na sellotape huku kwa macho na wamemweka kiuzi hapa. Ulimi alikuwa ameuma, ulimi ilikuwa black.
Tuliambiwa ambulance inakuja kutoka saa 7:30. Ambulance ilikuwa inafika hapa saa 9. Niulize emergency, emergency, mtu apumui masaa mawili.
So the ICU bed, I think, became available around 1. There was a patient who was discharged from there. And then, of course, the bed has to be prepared, it has to be decontaminated. And then the patient back to ICU around 3.
Hatimaye Wairimu alihamishiwa hadi chumba cha wagonjwa mahututi, huku familia ikiarifiwa kuhusu kifo chake kwa njia iliyowakera.
Wakaanza kutupembeleza, kutuambia tunataka tu huyu msichana atoke hapa ndio tufanyie kazi ingine hii kitanda. Hapo ndio akaniambia nataka tu niwasihi na ni apologize juu ya kwa niaba ya wale wengine. Wakasema tulikuwa na delay, inaonekana kulikuwa na delay.
Ilikuwa ni either mtoto ama mama. Nikashindwa, kwani siku hizi kunaenda aje? Si wangeniuliza mimi kwanza ni nani, waokoe nani?
Daktari msimamizi wa hospitali hii amesema kuwa hapakuwa na kuzembea kokote kwa upande wa hospitali.
So the only delay that I notice is, of course, ICU beds are few. So you rarely find a free ICU bed. The post-mortem is going to help us find out what exactly was wrong with the lungs.
Kufuatia kifo hiki, Kinyanjui ataondoka hospitalini humu bila mkewe, mwanawe wa kiume akimpoteza mamake wakati wa uzazi.
Ninataka kujua hiyo complication, nataka kujua mtoto wangu atufanyiwe postmortem. Niko hapa kusimama imara ili mtoto mwingine asikufe kwa hii hospitali. Kama atakufa akufe kwa sababu Mungu amependa, lakini hatakufa tena kwa sababu ya kutoshughulikiwa.
Ken Gashuhi, KTN.